Bane, Waswahili wanasema dawa ya ukimya huaga ni jibu tosha bana, usio? Baada ya msanii na CEO kutokea pale WCB, nazungumzia Usafini, baada ya kufunguka na kusema kwamba star muziki Marioo kabla hajatoa ngoma yake ya Bia Tamu alienda ofisini kwake kwa ajili ya kumuomba ushauri, lakini pia alimuomba amsaini katika lebo ya WCB Wasafi, kitu ambacho Diamond aliona sio sawa kutokana na ukubwa na mambo mengi ambayo anafanya mtu mzima Marioo kwa sasa. Lakini mtu mzima Marioo yeye aliamua kukaa kimya na kusema yo bane, hii issue kwa sababu Diamond ame link up kwa watu na ilikuwa ni siri, ngoja mimi nikae kimya tu na maisha mengine yaendelee. Baadhi ya washabiki waliweza kumkosoa Diamond na kumwambia kwamba hii issue ilikuwa sio issue ya kuweka public, ni issue fulani hivi ambayo angeamua tu akaushe. Lakini wengine walisema kwamba Diamond alikuwa na promote show yake ambayo alikuwa anaifanya siku ya tarehe 31, nazungumzia mkesha wa mwaka mpya kuamkia 2023 bana, usio? Wewe una maoni gani? Unahisi kwamba Diamond alikuwa sahihi kwenda kumwanika kwamba Marioo alienda kumuomba na kutaka kwamba asainiwe pale Usafiri, nazungumzia WCB? Unahisi kwamba na Marioo yuko sahihi kukaa kimya hadi muda huu hapa kutokuongea chochote? Unaweza drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Na vipi kama Marioo angesainiwa WCB, unahisi kwamba mziki wake ungekuwa kwa watu wakubwa sana? Unaweza ukashusha maoni yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. Bonyeza alama subscribe, heshima zangu nitakurudishia wewe. Chao sana, next time, bye bye, I'm out. She.